Bwana Yesu asifiwe. Ramadhan Karim. Tutakuwa na press conference fupi sana na lengo la kuitana hapa ni kuzungumza kuhusiana na Afro East Carnival ambayo itafanyika tarehe 29 kama tulivyoitangaza mwanzo ya mwezi wa 5. Lakini pia tulitangaza Afro East Carnival itafanyika tarehe 29 mwezi wa 5, lakini hatukutangaza itafanyika venue gani. Na kama inavyojulikana mwanzo kwamba tulifanya Tabata pale shule. Hii inaweza kutoa tu eh? Niwasaidie shida. Yeah. Sitoe kabisa. Hiyo so kama tulivyoitangaza mwanzo kwamba itafanyika tarehe 29 mwezi wa 5 Dar es Salaam, lakini hatukubahatika kutangaza kwamba itafanyika sehemu gani. So tuko hapa rasmi kuzungumza kwamba Afro East Carnival Season 2 itafanyika venue gani na mambo mengine tofauti tofauti ambayo huenda tunatamani Watanzania wenzetu ambao wako mtaani wanaotufuatilia kupitia vyombo vya habari sasa hivi wakavijua pia. So ukiambatana na wasanii ambao watahusika kwa perform, lakini pia utaratibu wa viingilio. Hii ni press conference ya kwanza, kutakuwa na press conference nyingi tofauti za kuannounce hatua kwa hatua, kwa sababu this one is another level, itakuwa ni ya kitofauti na kubwa zaidi. So hii ni press conference ya kwanza ya kutangaza nia, kuwatangazia kwamba tarehe 29 mwezi wa 5 hapa Dar es Salaam Afro East Season 2 itarudi tena, na lengo kuu ni kuwatangazia venue ambayo inaenda kufanyika Afro East Carnival Dar es Salaam tarehe 29 mwezi wa 5. So kama ilivyo ada, mimi niko na timu yangu na watu wengine. Tuko hapo ku announce kwamba Afro East Carnival ambayo itafanyika tarehe 29 mwezi Mei Dar es Salaam itafanyika uwanja wa Uhuru Stadium. Ladies and gentlemen, itafanyika uwanja wa Uhuru Stadium, na tuna kila sababu za kuchagua Uhuru Stadium kwa sababu kwa mara ya kwanza tulivyofanya Afro East Carnival Dar es Salaam pale Tabata, impact ilikuwa ni kubwa sana, nadhani kila mmoja wetu anakumbuka. Naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine watu wengi walikuwa wanahofia kwamba sehemu uwanja utatosha, na kwa kweli tulijumuika kwa pamoja tukaburudika na kwa wingi sana. So tumeona kabisa kwamba Uhuru Stadium is the place that we can do this again one more time. Na lengo letu ni lile lile, kukutanisha culture zetu, kucelebrate culture zetu za East Africa, kufurahia muziki wetu, kubadilishana mawazo, kubadilishana ideas, lakini pia kukutana katika stage, jukwaa moja ambalo linakutanisha wasanii mbalimbali wa Afrika Mashariki. So lengo letu ni hilo. Lakini pia Uhuru Stadium, ukizungumzia stadium, Uhuru Stadium unazungumzia uwanja mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania, especially hapa nyumbani, especially hapa Dar es Salaam. So ina uwezo wa kubeba, uwanja una uwezo wa kubeba watu wengi. Excuse me. Podium ni ndogo. That one means love. Thanks for the support, all the medias. Hii mic inaonaga sana kwenye interview za usiku, si interview za usiku zile. Naionaga. Unaweza kutusaidia waungwana? But it's gonna be crazy. Yeah, basi hapo ni sawa. I think hapo ni sawa. So yeah. Kwa hapo ya usiku hii. Wakati wa mambo.
Hapo fresh na nashukuru. Nashukuru. So yeah, samahani. So niendelee kwa kusema kwamba Uhuru Stadium ni kati ya viwanja vikubwa sana Tanzania, na tumechagua pale tunahisi kabisa kwamba tutapata ule wakati wa kujumuika kwa pamoja na kwa wingi tuwezavyo. So niwakaribisha sana yeyote ambaye anatizama sasa hivi kupitia chombo chake cha habari pendwa, lakini pia anayetizama, anayeshuhudia live kupitia TV number 1 TVE Tanzania, au pia kusikiliza EFM, na yeyote ambaye anafuatilia kupitia vyombo vya habari vyote, media zote ambazo ziko hapa. Tuwatangazia tu kwamba tarehe 29 mwezi wa 5 Afro East Carnival itakuwa ni Uhuru Stadium. Viingilio kutakuwa na normal shilingi 5,000, lakini kutakuwa na shilingi 10,000 na kunakuwa na VIP. Na kwa namna moja ama nyingine niwahakikishie tu kwamba nitajitahidi kwa uwezo wangu kuhakikisha marafiki zangu wote ambao labda tumefanya ngoma za pamoja au tuna ushirikiano mzuri au tunafahamiana vizuri musically, basi wawepo. Wakati tunaanza Afro East ya mara ya kwanza tulikutana na changamoto za kuto kufanya visas za mapema, na ndio maana uliona watu kama Awilo Longomba, mtu kama Skales wa kuweza kuwasili kwa sababu visa zilichelewa, lakini this time around my team wameni promise kwamba kila kitu kitakuwa organized mapema na marafiki wengine pia tujumuike kwa pamoja tuweze kucelebrate African music, lakini pia tu celebrate culture zetu pia. So niwakaribishe tu sana kwenye Afro East Carnival tarehe 29 mwezi wa 5. Ushirikiano wenu ndio kitu pekee ambacho kinaweza kutufanya tukanyanyua sanaa yetu ya Kitanzania, na wasanii wenu mnapotusupport na tukaja kupata mafanikio na kusaidiana sisi wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu familia zetu kubwa ni za kimaskini. So mfikishie mwenzio, mwambie Afro East Carnival is back tarehe 29 mwezi wa 5 Uhuru Stadium. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba hii ni press conference ya kwanza kabisa ya kuannounce. Siku hadi siku kile kitakachoendelea tulikuwa tunaitana na tunaambiana. Naamini kuelekea Afro East Carnival 29 Mei kutakuwa na press conference nyingi kidogo tofauti tofauti, kwa sababu hata wasanii pia watakuwa ni wengi. So na watakuwa wanafika kwa season, wasanii tofauti tofauti, kwa kila wasanii wakiwa wanafika tutaangalia jinsi ya kufanya ili tuweze kuwa tuna update watu mtaani kwamba okay, msanii fulani kaja kajiandaa hivi na huyu kaja kajiandaa hivi. Nadhani utaratibu utakuwa una
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.